Baba yuko. Haya, watu yangu wa Kiminini, nataka tufunge. Ah, jamaa wanafikiri kwamba tunafanya mchezo, ndio? Haya, funga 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 funga, kila mtu afunge. Funga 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 funga. Haya, ukabila, ukabila, mapendeleo, mapendeleo, Wetangula, Wetangula, Mudavadi, Mudavadi, Ford Kenya, Ford Kenya, Namuni Owalo, Namuni Owalo, bloody fucking. Haya, harambee! Sasa Kiminini nawaletea rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya.
Asante DJ, asante DJ. Kiminini oye! Bana boko mulembe, mwenyohe moyo, mulambo nanga bulayi neno, awo mulambo nanga bulayi, enyuma yo mulambo nanga bulayi, anano mulambo nanga, neneno, eno mulambo nanga bulayi, nisasifuna, nenyo nanu, mulinyo nanu, mulinyo nanu. Pole gavana, nilikuwa hapa chini kidogo, nilikuwa na hesabu ile pesa watu wa Kiminini wameweka ndani ya Linda Mwananchi saa hii. Hii pesa yote ambayo unaona nimeshika hapa ni watu wa Kiminini wametupatia hapa. Na ni kwa sababu kuna wengine walisema hati hawezi kuwa rais kama hauna pesa. Sisi tunawaambia hata kama hauna pesa na una wananchi, unaweza kuwa rais wa nchi hii. Sasa watu wa Kiminini, nataka nitangaze, nimehesabu hapa pesa ambayo mmenipa inatosha kuingia Nairobi, twende mpaka Mombasa, twende mpaka Kitale. Kwani si ni kuweka tu mafuta tunaenda? Si ni mafuta tu tunaenda? Sasa nataka niwaambie, mimi Sifuna nimesema afadhali nikuwe na deni yenu hapa Kiminini ya shilingi 10 10 kushinda nikuwe na deni ya wadosi kule ati mtu mmoja anakupatia milioni 10 ya kampeni. Hiyo kazi hatufanyi. Hiyo kazi hatufanyi, si ndio? Ndio tukiingia katika serikali wasikuje kunisumbua hapo na ufisadi. Ati anataka kuweka barabara ya brigedia hapa na anakaa kikula barabara kila siku. Haiwezekani. Mimi najua hizi 10 bob ambazo mnatutumia, Mheshimiwa Natembeya, tukiingia tu tushukishe bei ya mafuta na shilingi 10, tumeshalipa deni ya wananchi. Na tunalipa deni ya kila mtu, si ndio? Tumekuwa hapa Kitale jana na watu wamejitokeza kwa wingi sana. Nataka nishukuru huyu gavana wenu kwa sababu amenishikilia kama mtoto wenu na akasema mimi ni Rangire, si ati kwa sababu ngoja tu, si ati kwa sababu komando huyu hawezi kuwa rais, lakini amesema wacha Sifuna atangulie mbele, nikiingia hata yeye ameingia. Mpigie yeye makofi. Na viongozi hao wengine wote wamekuja hapa Western leo. Umeona Mheshimiwa Kawira Mwangaza hapa ametoka kule Meru, wanasema Meru wao ndio Sifuna. Kuna Mheshimiwa Mwashako hapa ametoka Taita Taveta, tulikuwa huko, mlituona hamkutuona? Huko Taita Taveta wamekubali. Tumeenda mpaka Umasaini, mlituona kule Narok kama hamkutuona? Wamekubali mtoto wenu. Ile kitu imebaki, wanasema bali ndile mwene mwana, bali inywenywe, bali inywenywe, bali ni inywe mara kesi ino. Sasa nataka niulize hapa Kiminini, hizo sehemu zote tumetembea, hakuna kura ya Kasongo. Kuna jamaa anatoka hapa Kiminini, akienda huko Nairobi anasema ati hapa Kiminini ndio kuna kura ya Kasongo. Pole pole bwana, pole pole, msiumie. Nataka kujua pale kwa kona hapo kuna kura ya Kasongo hapo, na pale kwa maduka hapa kuna kura ya Kasongo, hapa kuna kura ya Kasongo, na hapa kuna kura ya Kasongo, huku kuna kura ya Kasongo. Nataka mseme Kiminini, mnasemaje? Ruto, Ruto na mambo yake. Na tuna sababu tunasema Ruto lazima aende nyumbani. Sisi hatumchukii Mheshimiwa William Ruto, ni yeye anatuchukia sisi kama vijana. Kwa sababu inawezekanaje unatuambia anakuja kwa kijiji hapa Atukuje kwa kijiji hapo ujenge ghorofa 12 ya watu kuingia, unaita affordable housing, alafu unapeana amri kwa polisi ati watupige risasi kwa mguu. Hiyo ghorofa ilikuwa tufike aje hapo bila miguu? Tutaingiaje kwa ghorofa na risasi kwa mguu? Sasa ndo tunamwambia uhai wa vijana wetu unashinda hata hii barabara mnasema hapa. Ukiuliza watu wa Kiminini, ukiuliza wewe mzazi saa hii hapa, uichague kati ya barabara ya brigedia ama watoto wako wawe hai waende shule wakuje kukuinua, utachukua barabara ama mtoto? Mtoto ama barabara? Cha msingi zaidi ni kwamba tuwe katika nchi ya demokrasia, na mimi nawahakikishia vile unaona hii kikosi tuko hapa, kujenga barabara inaweza kutushinda, kujenga hospitali inaweza kutushinda, kujenga stadium, hata Moi alijenga stadium. Lakini ile kitu hatutafanya, hatutaua watoto wenu. Hiyo kazi ya kufanya. Tunaelewana? Kwa hivyo nataka niwaombe tusimame pamoja. Nyinyi mumesema tuende hii safari mpaka mwisho, si ndio? Nisigeuke nikute hamko nyuma yangu. Munanichocha. Munanichocha Kiminini. Hii ni moto ya Masakari vile walisema. Hii ni moto ya gazeti. Tuende tusiende? Tuendelee mpaka mbele. Semeni Ruto one time, asikie mara ya mwisho. Ruto! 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 Asante sana, wacha tuingie Bungoma ili tuweze kuzungumza na watu wetu. Thank you very much.
Asante, asante, asante Kiminini. Asante, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Pamoja, pamoja, pamoja.